Ambayo ilikuwa imeraise. Kwa hiyo those are the two clarifications ambazo nilitaka kuifanya mbele ya mahakama hii.
Okay. Aha.
Wakili Inshallah ataendelea kwenye swala lingine kuhusiana na hiyo
Mheshimiwa Insha, Dr. Inshallah, karibu.
Pendeza Mheshimiwa Jaji, hakimu, sisi tuna ni hoja yetu kwamba kesi itakiwa iweze kuendelea leo kwa sababu kile ambacho tumepelekwa Mahakama Kuu hakigusi kwa namna moja au nyingine uendelezaji wa utoaji wa ushahidi ambao tulikuwa tumeambiwa na wenzetu kwamba yule mtaalamu wao anatakiwa aje ajenge msingi ili ile kielelezo muhimu ambacho atakiwa wao wakitoe, ile flash disk sijui na nini, ili iweze kujengewa msingi.
Hapo. Ipo.
Sasa kilichopelekwa Mahakama Kuu katika kesi ya mapitio ya kwanza kinataka kwamba mahakama iangalie kwa nini kulikuwa makosa ambayo yalijitokeza kwa mahakama kutopeleka faili Mahakama Kuu mara baada ya hoja kwamba kuna swala la ukatiba kuhusiana na kifungu cha namba 188 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambacho kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya haki na wajibu, ile sheria ya ukazaji au utekelezaji wa haki na wajibu za wananchi au za watu, Basic Rights and Duties Enforcement Act, inadai kwamba mara baada ya hiyo hoja kusemwa, mahakama inatakiwa kulipeleka hilo faili katika Mahakama Kuu ili ukatiba uweze kuamuliwa. Ndicho ambacho tumepeleka katika Mahakama Kuu, na hicho akigusi kwa namna moja yoyote ile kuhusiana na swala la hawa mashahidi ambao wao si wa kificho. Kama huyo shahidi mwingine angekuwa ni wa kificho, kulikuwa na hiyo hoja labda. Hawajasema hivyo mheshimiwa, na sipendi kuwasemea, na madhara ya kuisema hawana haki ya kuisema. Ni kwamba ni shahidi wao ambaye ni polisi, ambaye si raia, ndiye ambaye anakuja kutoa ushahidi, au kama angekuwa na shahidi mwingine yeyote yule ambaye ni polisi na si raia, ilitakiwa kesi hii iendelee. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinatakiwa kuendelea. Kwa hiyo tusije tukachanganya vitu, maana kuna kuchanganya mafaili. Faili letu linasema ni kwamba hawa ni mashahidi maaskari ambao hawatatoa ushahidi kwa kificho, na kwao wanatakiwa waje watoe ushahidi mahakamani. Sisi hatujapinga kwa namna moja au nyingine mashahidi wa namna hiyo kutoa ushahidi wao. Tunawapenda sana, waje tuhangaike nao. Sasa hicho ndio ambacho tunasema. Kwa hiyo kuomba kuahirisha si kuitendea haki mahakama, na tunasema kwamba kuendelea kusikiliza au kupokea ushahidi huo hakuathiri kwa namna moja au nyingine, hakuathiri kwa namna moja au nyingine utengamavu au ile tunasema integrity of the court proceedings ambazo zinatakiwa zinakuwa ziko sawa, kwa sababu hawa mashahidi wa namna hii hawapingwi kwa namna moja au nyingine. Tuko pamoja mheshimiwa. Nasema mashahidi ambao ni maaskari, ambao sio wale ambao amri yako ya kusema watoe ushahidi kwa kificho, hao hawaguswi na malalamiko yetu ambayo yamepelekwa Mahakama Kuu. Hakuna maombi ambayo yanapinga au mashahidi kutoa ushahidi wao hapa mbele ya mahakama yako. Na kwa ni rai yetu kwamba mwenendo wa kesi usisimame kutokana na kisingizio kwamba kuna maombi Mahakama Kuu kuhusiana na swala la nini la mashahidi hao. Ambacho kimepelekwa Mahakama Kuu mheshimiwa ni swala la ukatiba. Hiyo ni yani huwa ni kama huwa ni swali. Huwa unachukua tu kwamba mahakama ikajibu swali, je, hicho kifungu ki sahihi kinaendana na katiba? Basi. Akizungumzia kuhusiana na manini na makosa yale ya jinai ambayo mtu ameshtakiwa nayo Na kwa maana hiyo wale mashahidi ambao wanatoa ushahidi wao au mashahidi ambao wanatoa ushahidi au hawaguswi na hii. Hakuna swala la katiba. Wao wanapokuja hapa hatuhangaiki nao kwa masuala ya katiba. Na hatuna hoja ya katiba, labda ijitokeze huko mbele. Sasa ile swala la pili, nimemsikia wakili Katuga anasema na lenyewe linagusa kweli kweli. Ile kesi ya pili ya revision yenyewe inahusikana na ile miscellaneous criminal application ambayo ilifanyiwa maombi yalikuwa kwa faragha na upande mmoja. Haya hayagusi kesi hii vile vile kupokea ushahidi kwa mashahidi ambao si wa nini, si wa ambao si maaskari. Wale mashahidi ambao ni maaskari bado wana haki ya kuja kutoa ushahidi wao na wagusu na maombi yetu hayo ya pili. Sisi tuna ambacho kinahangaikiwa kule, pengine kwa taarifa tu ya mahakama, ni kwamba kulikuwa na viapo vya jumla jumla, watu wanatiwa hofu na nini, kuna hofu kuna nini. Nasema hivyo, nataka mahakama iangalie kama kweli maombi hayo yalikuwa vile vigezo vilikuwa vimekidhiwa. Sasa hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo akigusi kesi hii, labda kama wangesema kwamba sisi sheria yetu ambayo tulionaye ni mmoja tu, ni huyu ambaye alikuwa ni wazi, ni huyo mmoja, wale wengine wote ni wakipito. Kwa hiyo tutakwama, hatutaweza kuendelea na kesi hii bila mashahidi yao. Mheshimiwa, hawakusema hivyo, na maneno yangu yasiyochukua kama ni ya kwao, au wanaruhusiwa kuyachukua kutoka kwangu, sababu nimesema mimi. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba wana mashahidi wengi maaskari ambao wanaweza kufanya nini, kutoa ushahidi. Hao wachache walionao ambao ni wakificho, hao watakuja baadaye. Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kwamba mheshimiwa, ahirisho likataliwe, tuendelee na kesi ili siku hii muhimu ambayo ikitoka imetoka haitarudi, itumike vizuri. Tuitumie vizuri. Watu wametoka huko sehemu mbalimbali kuja hapa kusikiza kesi, tuendelee na hiyo kesi, tujue mwisho wa siku tusaidie kesi hii iweze kuisha haraka. So mwenzetu alikuwa anazungumzia ni maslahi ya umma, na mimi nasema ni maslahi ya umma, nataka kuzungumza ni maslahi ya umma kesi isikilizwe haraka. Kutaka kusema kwamba huko juu kuna kitu kingine kunazuia maslahi, ni hoja ambayo unaweza una haki ya kuijibia tu. Ni maslahi ya umma kwamba kesi hii isikilizwe kwa haraka ili tuweze kujua hatima yake, watu wajue haki zao zikoje, kuliko kuiahirisha na kusema tuifanye nini ili tuipangilie huko. Licha ya ukweli mheshimiwa kwamba kwa mujibu wa kesi hii kisheria, kwa mujibu wa sheria kwa kesi hii mshtakiwa ana dhamana, lakini kutokana na mazingira ya kesi hii, kesi hii inaendana na ratiba ya ile kesi ya nini, ya jinai, ile ya uhaini. Kwa hiyo tungependa mwisho wa siku kesi hii ifanye nini, isikilizwe kwa haraka, tuweze kuamuliwa, iweze kuamuliwa, tujue hatima yake, hatima yetu. Na baada ya kwa hiyo wenzetu wasijifiche katika kivuli kwamba kuna mashauri kule mahakama kuu ikawa ndicho kigezo cha wao kutaka kufanya nini, kuomba ahirisho. Kama walikuwa na nia kutokuwa na ahirisho, walikuwa na nia kuwa na ahirisho, basi hata wangetupatia tip off. Jamani, kesho msihangaike, sisi hatuna shahidi, si ndio? Sisi hatuna shahidi. Hawajasema hivyo, na mimi sipendi kuwasemea, na madhari nimesema hawaruhusiwi kuyanakili maneno yangu, watakuwa wameiba, si ndio? Kwa hiyo mheshimiwa, ni rai yetu kwamba ahirisho likataliwe. Huyo shahidi mtaalamu wa forensic sijui wa nini wa mitambo aliyekagua ile diski akaribishwe tu hapa kizimbani, tuhangaike naye. Wakili Kibatala, Kibatala nataka kuongezea kidogo.
Kidogo
Asante.
Kidogo, nafikiri sio hoja ambayo inaweza kutuchukulia sana muda.
Sawa sawa.
Nafikiri tu kidogo tu, mtu mmoja anaweza katosha hapo kuchangia hapo.
Vyote.
Karibu Mheshimiwa Kibatala.
Mheshimiwa, kidogo tu. Mheshimiwa, kuna rafiki yangu Katuga ni mshabiki wa mpira na mfahamu mchezaji anaitwa Eric Cantona. Ana msemo wake mmoja aliusema, if seagulls follow a trawler, it is because they think sardines will be thrown in the sea. Kama ndege wale wa majini wanaofukuzia mtumbwi ni kwa sababu wanajua dagaa watatupwa waweze kula. Kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Ni kwa sababu haya yote ambayo yanajiri leo ni mwendelezo wa hoja ambazo tumekuwa tunazitoa za kupinga maahirisho, lakini mahakama mwisho wa siku ina balance. Tumeshamaliza kufanya submission. Katuga anaulizwa, hivi ni kwa nini tena umesema wakati submission zimeshafungwa? Yaani kama anafunguliwa mlango wa mahali pa kutokea hivi, sorry to say, ndio matokeo ya haya, Mheshimiwa Hakimu. Tulipinga ahirisho mara ya mwisho. Kesi hii imesikilizwa mara mwisho tarehe 16. Tukapinga vikali sana ahirisho lililoomba kwa kisingizio kwa sababu ambazo tulitoa. Sasa this is a direct consequence. Oda ya mwisho, sio kama mahakama itaikumbuka. Oda ya mwisho ni kwamba ushahidi wa PW1 umekuwa deferred pending ushahidi wa kuletwa specific witness. Wewe una control proceedings. Huyo shahidi subject to order deferment umeshaonyeshwa.
Naona kama unataka sasa mwenyewe kwanza ni challenge ya oda yangu niliyotoa.
Hamna anaye challenge order yako mheshimiwa.
Kwa hiyo nafikiri jielekeze basi vizuri.
Hakuna anaye challenge order yako, tunakukumbusha tu kwamba this is a direct consequence.
Jielekeze vizuri basi. Tusirudi nyuma kule. Jielekeze vizuri.